Na siku ya walinzi duniani iliadhimishwa katika mji wa Nanyuki, kaunti ya Laikipia, kwa wito wa kutoa heshima na usaidizi unaofaa kwa wanaume na wanawake wanaohatarisha maisha yao ili kuhifadhi mazingira na mali asili.
Hata hivyo, walinzi hao walielezea wasiwasi wao kuhusu visa vya ujangili vinavyoendelea kuwa tishio kwa wanyamapori.
Zaidi ya walinzi 400 wa wanyamapori walifurika katika mitaa ya mji wa Nanyuki kuadhimisha siku ya walinzi wa wanyamapori duniani. Siku hii huadhimishwa kote ulimwenguni kwa ukumbusho wa walinzi waliouawa au kujeruhiwa wakiwa kazini na kusherehekea kazi ya walinzi hao katika kulinda mali ya asili ya ulimwengu. Msafara huu ulielekea hadi uwanja wa maonyesho ya kilimo mjini Nanyuki ambako walinzi hao walishiriki shughuli mbalimbali za michezo na maonyesho ya baadhi ya majukumu yao. Wakati wa sherehe hizo, walinzi hao walipongezwa kwa jukumu lao muhimu katika uhifadhi wa mali asili kwa kizazi cha sasa na vizazi vijavyo.
Rangers are much more than guardians of nature. They are conservationists, educators, first responders, mentors, and often the quiet heroes behind the scenes to ensure that the future generations inherit a healthy and thriving planet.
You protect wildlife that cannot protect themselves. So thank you very much for what you do. Please feel proud of what you do. And without you, we could not be having nature.
We also remember those who have lost their lives in the line of duty and thank all the rangers for the courage, dedication, and sacrifice.
Hata hivyo, uwindaji haramu haungekosa kuzungumziwa.
Poaching, especially on bushmeat. That is the major challenge we are facing currently. And the efforts we put to protect our rhinos and elephants and other animals is fantastic. But now the trend is changing to bushmeat, and we need to enhance our surveillance on that.
We are here to work together to make your work probably easier in the process of ensuring that conservation is a success.
Sherehe za mwaka huu ziliadhimishwa kwa kauli mbiu ya kuwaenzi walinzi wa wanyamapori kama watunzaji wa mali asili ulimwenguni. Nancy Okware, Darubini Wikendi.